Na leo hii tumepata ugeni mkubwa kutoka kwa wenzetu wa Zanzibar ambao ulikuwa umewakilishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara wa Zanzibar, lakini pia na wengine ambao wameweza kufika pamoja naye ni mkurugenzi ambaye anawasilisha ZIPA. Na lengo kubwa la ziara hii ambayo wamekuja hapa ilikuwa ni kuona na kujifunza ni nini ambacho kinaendelea katika ili eneo maalum za mauzo ya bidhaa nje, Export Processing Zone. Kwa hiyo wameweza kutembelea viwanda kadhaa. Viko viwanda vingi ndani ya ili eneo la Benjamin Mkapa Export Processing Zone. Lakini hususani wameweza kutarget eneo la viwanda vya nguo ambayo ni TUKU, lakini pia wametembelea eneo la kiwanda cha kuprocess kahawa Amimiza, lakini pia wametembelea kiwanda kingine cha kuprocess dengu. Na kati ya vitu ambavyo wameweza kuviona ni jinsi ambavyo kwa mfano kiwanda kile cha kutengeneza nguo kimeweza kuajiri zaidi ya Watanzania 4,500 ambao ni ajira ya vijana wadogo kabisa, tena wengi wao wakiwa chini ya miaka 30. Wamepata ajira ndani ya kiwanda kile na wanalipwa mshahara na kuweza kuendesha maisha yao. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kile kiwanda kinauza mauzo nje na kuipelekea nchi kuweza kupata fedha za kigeni. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na wenzetu wa China, lakini wametarget soko la nje zaidi kwa sababu wamepata license ya Export Processing Zone ambayo inawahitaji kiasi kikubwa cha kile wanachozalisha waweze kuuza nje zaidi ya asilimia 80. Sasa wao wameenda mpaka asilimia 100 wanauza nje. Lakini pia wameweza kuona wenzetu ambao wanazalisha kahawa, wana process kahawa na kuifanya ile kahawa sasa isiuzwe ikiwa ghafi. Ile kahawa ambao wanazalisha kiwanda cha Amimiza inauzwa nje ikiwa tayari imekuwa ni product ambayo inaweza ikatumika instantly pale pale. Na wameona kwamba kuna product nyingi sana za kahawa. Wakati mwingine unapokunywa kahawa unaweza ukadhani kwamba labda ni kahawa tu, kumbe kahawa inaweza ikatoa brand nyingi sana kwa jinsi ambavyo inavunwa, kwa jinsi ambavyo inahifadhiwa, kwa jinsi ambavyo inakuwa processed. Na hii pia imekuwa ni sehemu nzuri ya kujifunza. Lakini kingine ambacho wameweza kuona ni kiwanda cha kutengeneza, cha kuchakata dengu, ambacho ni mazao ambayo yanakuwa ni seasonal. Katika msimu wawekezaji hawa wanapata hizi bidhaa na kuweza kuzihifadhi, kuziprocess na baadaye wanaziuza nje. Na kizuri zaidi ni kwamba soko la nje linaweza likachukua hizo bidhaa zote na hivyo kuifanya mkulima ambaye analima dengu au mkulima ambaye analima alizeti au mkulima ambaye analima maharage aweze kupata soko la uhakika. Na pengine mimi nihamasishe tu kwamba inatakiwa watu wawekeze zaidi kwenye kilimo kwa sababu bidhaa za kilimo kwa kiasi kikubwa hazikosi soko. Siku zote zinapata soko. Sana sana labda kunaweza kuwa na mabadiliko ya bei, lakini siku zote bidhaa hizi zinapata soko la uhakika.
Mimi naitwa Mhaza Gharib Juma, ni mkurugenzi mipango, sera na utafiti, afisa rais kazi, uchumi na uwekezaji Zanzibar. Tuko hapa kwa ajili ya ziara ya mashirikiano kuja kwanza kuimarisha mashirikiano baina yetu Zanzibar na mainland katika masuala ya uwekezaji, lakini pia kuna masuala ya public private partnership, lakini pia kuna mashirikiano katika upande wa namna gani masuala ya kazi yanavyofanya kazi. Lakini zaidi hasa tuko katika masuala ya uwekezaji na tulianza kwenye idara lakini pamoja na kituo cha TIC na hivi leo tuko EPZA, ambapo kiukweli katika ziara hii tumejifunza mambo mengi sana ambayo ya kuweza kwenda kuboresha utendaji katika taasisi zetu za kule Zanzibar. Kwa upande wa EPZA, kwanza tumeweza kuona namna gani wenzetu walivyojiimarisha katika masuala ya miundombinu, kuweka miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, maji, umeme, masuala ya mawasiliano kuimarisha, Katika hili eneo la EPZA ambapo kwa kule Zanzibar tunayo maeneo japo si makubwa kama ya hapa, lakini yanakosa miundombinu kama hii. Kwa hiyo mwekezaji mara nyingi hata akienda akiona kwamba anatakiwa aende aanze afresh kuweza kuweka hivyo vitu, inakuwa kidogo anarudi nyuma. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tumejifunza hapa ni kwamba tukirudi kule tuweze kuihamasisha serikali iweze kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni yamewekwa kwa ajili ya uwekezaji yaweze kuwa na miundombinu sahihi ambayo mwekezaji akija ataweza kujiimarisha. Lakini pia chengine ambacho tumejifunza, miradi au programu ambazo zinazoendeshwa hapa EPZA. Miradi tulikuta hapa in fact ni labor intensive ambayo yanazalisha ajira kwa wingi, kwa hivyo yametatua tatizo letu la ajira kwa kiasi fulani kwa vijana wetu. Kwa hiyo nayo pia tumejifunza kwamba hata kule Zanzibar tunatakiwa tujipange namna gani ya kuweza kufanya ile miradi kuichambua na kuichanganua na mpaka kuona ni miradi gani ambayo inaweza ikazalisha ajira za kutosha, lakini pia ikaweza kukuza uchumi wa nchi. Kwa mfano hapa tumetembelea kile kiwanda ambacho cha nguo kinachozalisha majins. Huwezi ukaamini kwamba kiwanda kile kiko Tanzania. Hata mimi binafsi nilibidi ni ichambue ile jeans, yani katika ile final stage kuona is it true kwamba ni ya Tanzania, na utaona kiwanda kile kimoja kimeweza kutoa ajira karibu 450 au zaidi ya hapo yani. Kwa hiyo unahisi kwamba tungeweza kupata viwanda vile labda at least vitatu katika kila mkoa, tungeweza kwa namna gani kuweza kufikia lile lengo letu la ilani ya uchaguzi la kuzalisha ajira nyingi zaidi na kuweza kupambana na tatizo la ajira kwa vijana wetu nchini.
Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754 690 690 au 0687 169 333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629 072046.